Yes bana, mwaka 2024 mwezi Desemba tumeona kwamba matukio mengi kwa msanii Diamondplatnumz na show ambazo kazifanya show kubwa pale Morocco, lakini pia tumeona kwamba Kenya kulikuwa na show katika ile Furaha City Festival, lakini pia harusi ya kigogo anaitwa Imran. Katika harusi ya mwanae tumeona kwamba Diamondplatnumz aliitwa kwenda kutumbuiza katika harusi moja kubwa ambayo imefanyika pale nchini Kenya, na kumekuwa na consistency ya progress kwa upande wa Diamondplatnumz na vingi ambavyo vimekuwa vinatokea, nyimbo yake ya Komasava kufanya vizuri, lakini pia ametengeneza headline nyingi kwa mwaka 2024. So unaweza kuona kwamba Diamondplatnumz ni msanii ambaye kafanya vizuri zaidi kwa mwaka 2024. Sasa kabla siendelea, karibu sana ni Fim Online, na sisi kama kawaida yetu tunakupa habari mbalimbali kuhusu mastaa wako ambao unawapenda. Harmonize mzee wa Bombo Crutch ameweka mikono juu baada ya kuona kwamba Diamondplatnumz Simba anafanya poa, lakini pia vingi vinaendelea. So expert mbalimbali wa mtandao Instagram amesema kwamba Harmonize design kama ameweza hivi kukubali kwamba Simba na Simba Dangote ni mtu mbadi, yani kwamba Diamondplatnumz hashikiki na ni unstoppable, unquenchable thing, kwamba Diamondplatnumz ni moja kati ya legend ama watu ambao wameweza kuitengeneza legacy yao baada ya mashabiki wengi ambao wamekuwa wamezungumza kwamba Harmonize this year amedrop baada ya kuweza kuachia wimbo wake wa Single Again ambao alifanya vizuri mwaka jana, lakini kwa mwaka 2024 I mean, Harmonize ameshindwa kutoa song ambazo zingeweza kumpeleka mbali, na wapo ambao wamesema kwamba Harmonize design kama alikuwa amebase zaidi kwenye hizi kiki za wanawake, mambo ya bombo clutch, some stuff like that. Lakini finally ni kwamba Diamondplatnumz Simba amemnyosha katika masuala mazima ya project endorsement, lakini pia the way ambavyo Diamondplatnumz alikuwa amefocus, ameforce katika kufika katika uwanja, I mean level ya kimataifa, na tumeona kwamba Diamondplatnumz target yake na shows deals, tumeona kwamba akienda abroad mara nyingi na kuperform katika show mbalimbali na show kubwa zaidi, so show zile ambazo za kawaida. Na pia Diamond ni mwaka ambao kapokea endorsement nyingi kumshinda Harmonize, so unaweza kuona kwamba the way ambavyo Diamondplatnumz kaweza kugenerate mkonja mrefu na pia progress zile connection ambazo kuzitengeneza na baadhi ya mastaa nje ya nchi. Na pia kwa upande wa Diamond tumeona amefanikiwa zaidi kwa mwaka huu, lakini kwa Harmonize tumeona kwamba amefeli, na wapo ambao wanazungumza kwamba Harmonize inazidi aweze kumuomba msamaha Diamondplatnumz licha ya mwenyewe kuweza kuzungumza kwenye Insta story yake, anahitaji migogoro yake na Diamondplatnumz iweze kuisha, lakini pia akipokea ushauri kwa baadhi ya watu ambao wamemwambia kwamba achane na hizi issue za kiki za wanawake, masuala yake na Kajala kina Mariah the Cute, bali aweze kufocus katika muziki wake. So guys, niambie hapo chini kwamba unaonaje kile ambacho kimezungumzwa na baadhi ya watu mbalimbali wakimshauri Harmonize, lakini pia kwa upande wa Diamondplatnumz na the way ambavyo ameweza kupeleka muziki wa Tanzania katika level za kimataifa. So guys, niambie hapo chini, lakini pia usisahau bana kusubscribe Fim Online kwa habari zaidi. Bye bye and see you to the next one. Ciao.